Hii ni Habari Kwanza.
Karibu mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza katika Sports Samba, tukipiga samba za Kibrazili, lakini tukuletea update mbalimbali ambazo zimeshika headline duniani kote, na kubwa tulionayo katika dawati la Sports Samba kwa siku ya hii leo, Waziri Mkuu wa nchini Italia Giuseppe Conte ametangaza rasmi kuwa timu za michezo zinaweza kuanza mazoezi tarehe 18 Mei kwa ajili ya kujiweka fiti kurejea kwa ligi ya nchini humo. Ligi mbalimbali Seria A, Seria B, zote timu zinaweza zikaanza mazoezi kuanzia Mei 18. Ikumbukwe Italia inakuwa nchi ya nne baada ya Uingereza vilabu kukubaliana kwamba vyenyewe vipo tayari ligi hiyo kurejea kumalizia michezo yote 92 ambayo imebaki, lakini wakisubiri mamlaka za afya kutoa tamko kama wanaweza kurejea ama la. Nchini Ujerumani, Bundesliga, wao walitangaza kwamba kuanzia Mei 9 wanaweza wakaanza ligi yao, lakini pia wanasubiri tamko kutoka serikali kusema inawaruhusu au haiwaruhusu wao kuendelea na ligi hiyo. Nchini Hispania pia nao walitoa tamko kwamba wapo tayari kurejea kumalizia michezo ambayo imebaki, lakini daktari mmoja wa nchini Hispania yeye alitoa ushauri kwamba kama ligi hiyo itarejea basi wahakikishe kunakuwa hakuna migusano ya wachezaji wanapokuwa uwanjani. Kwa mfano inapigwa kona, tunajua mabeki na washambuliaji huwa wanagusana, wanasukumana. Anasema kwamba kama wanataka kujikinga na virusi hivi huku wakiendelea na michezo basi hiyo isiwepo. Lakini pia akapendekeza kwamba wachezaji wa timu zote wakutane katika hoteli moja kwa muda wa siku 15 kabla ya ligi kurejea ili kuhakikisha kwamba wako fiti kukipiga kwa michezo ambayo imebaki, lakini pia hawajaathiriwa na homa ambayo inasababishwa na virusi vya corona COVID-19. Hiyo ni ishara nzuri kwa ligi mbalimbali barani Ulaya zikionyesha nia ya kutaka kurejea. Wanamichezo tumekuwa tumepoa sana katika kipindi hiki ambacho ligi zimesimama. Ukiachilia mbali hayo ya ligi mbalimbali kutaka kurejea, lakini pia tunakusogezea tetesi za soka ambazo zimeshika headline Ulaya. Kwanza ni kiungo wa Barcelona Philippe Coutinho ambaye yupo kwa mkopo katika klabu ya Bayern Munich. Yeye aliambiwa na klabu ya Liverpool kuwa hawana mpango wa kumsajili tena nyota huyo wa kimataifa wa Brazil ambaye ana umri wa miaka 27, na walikuwa wanajadili kama wana uwezekano wa kurejea katika klabu hiyo, lakini inaonekana Liverpool wameendelea kukaza kwamba hawezi kumrejesha nyota huyo ambaye aliwahi kukipiga katika klabu hiyo. Arsenal wamejiondoa katika mazungumzo ya mkataba wa mshambuliaji Pierre-Emerick Aubameyang. Mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Gabon ambaye ana umri wa miaka 30 anatarajiwa kuondoka katika uwanja wa Emirates, huku klabu za Manchester United, Inter Milan, Barcelona, Real Madrid pamoja na Chelsea zikionyesha nia ya kumsaini mchezaji huyo wa Arsenal. Kipa wa Manchester United Mhispania David De Gea ambaye ana umri wa miaka 29 amesema kuwa anataka kusalia Old Trafford kwa miaka mingi zaidi, lakini kwa siku za hivi karibuni kiwango chake kimeonekana kuto kuwaridhisha mashabiki wengi wa Manchester United na wa soka kiujumla, na anakabiliwa na ushindani mzito kutoka kwa Mwingereza Dean Henderson ambaye ana umri wa miaka 23 akionyesha umahiri mkubwa kwelikweli kwa mkopo katika klabu ya Sheffield United. Agent wa zamani wa Neymar Wagner Ribeiro amesema mshambuliaji huyo wa Brazili na Paris Saint-Germain ambaye ana umri wa miaka 28, miaka 11 iliyopita alipokuwa na umri wa miaka 17 alitaka kujiunga na Chelsea, lakini mambo hayakwenda sawa na mshambuliaji huyo akaendelea kubaki nchini kwao Brazil kabla ya kutimkia katika viunga vya Barcelona. Lakini pia mkufunzi wa Chelsea Frank Lampard amezungumza na mshambuliaji wa Napoli Dries Mertens na anatarajia kumpata mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32 kwa uhamisho wa bure. Beki wa Uholanzi Jetro Williams ambaye ana umri wa miaka 26 amedokeza kuwa anataka kuhamia Newcastle United kwa mkataba wa kudumu baada ya kucheza katika klabu hiyo kutoka mwanzo wa msimu kutoka klabu ya Eintracht Frankfurt kabla ya kupata majeraha. Chelsea wanaonekana dalili za kumpata kipa wa Ajax Andre Onana zinakuwa ngumu kwa sababu mchezaji huyo wa kimataifa wa Kameruni anajiandaa kurejea katika klabu ya Barcelona. Onana amekuwa muhimili au kiungo kizuri cha kuhakikisha milingoti mitatu katika klabu ya Ajax, basi haruhusu magoli kupita na kuisaidia timu yake kufanya vizuri mwaka jana, hata pia msimu huu pia tumeona amekuwa na kiwango kizuri sana. Hayo ndio ambayo tulikuwa tumekuandalia katika dawati la Sports Samba la HK. Endelea kufuatilia, na kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Habari Kwanza, fanya hivyo hivi sasa ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea.